Yes, bana mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni siku nyingine pia ndani Bongo Trend TV, na of course mwambie mwenzio kama bado hajasubscribe, wakati wake ni sasa. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Bana, mara baada tu ya kuwepo kwa kuhusishwa na kusainiwa katika record label ya Konde Gang, msanii Aslay, ambapo watu walionekana kulipokea kwa matumaini makubwa sana na kuweza kuona njia ama mwangaza mwingine mpya kwake Aslay mara baada ya watu kuona kwamba vile design mchizi kama nyota yake imefifia vile, ama kuna vitu ambavyo anafanyiwa ambavyo sio vizuri na management yake ya zamani, lakini of course watu wakaweza kuona mwanga wake mwingine mpya mara baada ya kuona Makonde anataka kumwagia wino pale ama kuweza kushusha saini yake Aslay. Na mara baada ya tetesi hizo, inasemekana pia kuna bonge moja ya ngoma ambayo Aslay anataka kufanya na Harmonize ili tu kuweza kuboost mashabiki zake, lakini pia kurudisha ule ubora wake na makali yake ambayo alikuwa nayo pale awali. Of course tunafahamu ubora wa Harmonize na vile ambavyo huwa anafanya, na imagine collab hii itakuwa ina ukubwa wa design gani. Ngoma inaitwa Asante ambayo amemshirikisha Harmonize humo Aslay, na kionjo tayari kimeshaweza kutoka kupitia Insta story yake. Aslay mwenyewe ameweza kuposti ngoma hiyo ya Asante na akiweza kushukuru mashabiki, akiweza kushukuru wote ambao wameweza kumshika mkono kuendelea kumsupport katika kipindi chote ambacho yeye mwenyewe aliweza kuwa kimya. So bonge moja ya ngoma na ni bonge moja exclusive nimeamua nikusogezea hapa mdau wa Bongo Trend TV ili uweze kuhabarika na uweze kukaa kijanja zaidi. Hii ni Bongo Trend TV kwa habari na matukio mengi zaidi. Usiache kuwa karibu na sisi, na ni easy tu, rahisi sana. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata kila aina ya notification ambazo tutakuwa tunaziachia hapa ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.